Neema yako yanitosha, neema yako yanitosha. Sina cha kujivunia ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kujivunia ila neema yako, neema yako yanitosha. Neema yako yanitosha, neema yako yanitosha. Neema yako yanitosha, neema yako yanitosha. Neema yako yanitosha, neema yako yanitosha. Nijalie unyenyekevu, e Bwana wangu, niondole kiburi, e Bwana wangu. Nipe moyo wa saburi, e Bwana wangu, nikutumikie siku zote. Nijalie unyenyekevu, e Bwana wangu, niondole kiburi, e Bwana wangu. Nipe moyo wa saburi, e Bwana wangu, nikutumikie siku zote. Maana neema yako yanitosha, neema yako, neema yako yanitosha. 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 Neema yako yanitosha. Endelea tu kumwazimisha Bwana. Karamashantoribisa mandarabasikobilidibusha. Endelea kumwadhimisha Bwana. Kandurubushakatarabasi mandarabasikoribada shindilibus kariamandurubusha. Neema yake yatutosha, neema yake tu yatutosha, neema yake tu yatutosha, neema yake tu yatutosha. Wakati tunapochoka, wakati tunaposhindwa, ndipo yeye Mungu huwa anasimama na kuinua msaada utokao mbinguni na kutusaidia tunaposhindwa. Karamashandelibusandarabaku rapashandarabasi. Mungu wa faraja yangu, unifarijie nyakati zote. Umekuwa nguzo ya kunitegemeza, nani kama wewe Bwana? Mungu wa faraja yangu, unifarijie nyakati zote. Umekuwa nguzo ya kunitegemeza, nani kama wewe Bwana? Mungu wa faraja yangu, Unifarijie nyakati zote, umekuwa nguzo ya kunitegemeza. Nani kama wewe Bwana? Hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Mungu wa faraja yangu, unifarijie nyakati zote, umekuwa nguzo ya kunitegemeza. Nani kama wewe Bwana? Mungu wa faraja yangu, unifarijie nyakati zote, umekuwa nguzo ya kunitegemeza. Nani kama wewe Bwana? Neema yako yanitosha, neema yako yanitosha, neema yako, neema yako yanitosha. Imba tu pamoja nami, neema yako, neema yako yanitosha, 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 neema yako, neema yako yanitosha. Endelea tu kumwambia Bwana, neema yako yanitosha. Endelea tu kumwambia Bwana, neema yako yanitosha. Mandarabashati karia mantushiti. Ndiyo Bwana, tunakushukuru wewe, maana neema yako yatutosha. Maana kama si neema yako, yamkini tusingekuwepo hata siku ya leo. Tunalitukuza, tunaliadhimisha jina lako takatifu. Wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna mwingine. Pokea sifa na utukufu na adhama Bwana, maana unastahili heshima na kuadhimishwa peke yako Mtakatifu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Pigie tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Pigie tena Yesu makofi na vigelegele. Pigie tena Bwana Yesu makofi mengi. Ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena kwa Yesu. Ongeza tena hizo shangwe kwa Yesu. Usichoke, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena shangwe kwa Yesu. Shangilie Yesu ambaye analejesha kicheko kwenye maisha yetu. Mwinulie tena Yesu shangwe na vigelegele. Pigie Yesu kigelegele, mpigie Yesu makofi. Ongeza tena shangwe kwa Yesu. Ongeza tena shangwe kwa Yesu. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Tanisaidia kwenda kwa watu kuanzia watano. Haleluya. Amen. Tukiwa tunaimba wimbo tutasaidia kwenda kwa watu kuanzia watano. Tutakuwa na wasalimia. Na wewe ulioko nyumbani, tafuta hata majirani, nenda kawasalimie tu. Haleluya. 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 Haleluya.
Mkono wa baraka wapendwa tusalimia. Unaweza ukasimama tu. Na wewe ulioko nyumbani unaweza ukasimama tunapomsifu Mungu. Tumsifu Mungu tu pamoja. Unaweza tukasimama tu ukasalimia watu. Kwa mkono wa baraka wapendwa tusalimia. Kwa mkono wa baraka wapendwa tusalimia. Kwa mkono wa baraka watu wote tusalimiane. Kwa mkono wa baraka wapendwa tusalimiane. Kwa mkono wa baraka wapendwa tusalimi. Amea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiruhusu mwili wako kuchoka. Come on. Kwa mkono wa baraka wapendwa tusalimiane. Kwa mkono wa baraka sisi sote tusalimiane. Bwana asifiwe. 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 E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Mwambie tu Bwana anastahili sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Nyanyua sauti yako kwa Yesu we. Pokea sifa. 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 Baba tunakutukuza. Pokea sifa. Heshima na thamani vyako. Pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Hai, hey. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. We Yesu tunakutukuza. We Baba, pokea sifa. Karaba shererebo. Hey! Tumeungana kwa pamoja kukusifu. Yesu, pokea sifa. Mioyo yetu inakuadhimisha. We Yesu, pokea sifa. Paza tu sauti yako.
Baba, pokea sifa, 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 pokea sifa. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Yesu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Mandarabashere, uwezaye kutupa neema, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana yo unayetupa nguvu kila kuitwapo leo, uaminifu wako vizazi na vizazi. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Hey! Hakuna wa kufanana na Yesu. Kalama. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu we. Hakuna wa kufanana na Yesu we. Paza sauti yako kwa Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu we. Vigelegele. Karama sherelebo. Nyanyua makofi juu komo. Wa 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 wa. Anaweza. Yesu. Yesu. Anaweza Baba. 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 Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu we. Hakuna wa kufanana na Yesu we. Hakuna wa kulingana na Yesu we. Anaweza Baba. Yesu. Yesu. Anaweza Baba. Yeah. Baba, hakuna wa kufanana naye. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Pigie tena Yesu kama hakuna wa kufanana kwenye maisha yako. Muongezee tena Yesu makofi na vigelegele. Muongezee tena Yesu makofi na vigelegele. Muongezee tena Yesu shangwe na vigelegele. Ukiweza andika mahali hapo, andika tu Yesu wewe ni wa pekee. Yesu wewe ni wa pekee. Yesu wewe ni wa pekee. Andika tu wewe Yesu ni wa pekee. Na ulioko mahali hapo unaweza ukasema Yesu wewe ni wa pekee. Yesu wewe ni wa pekee. Yesu ni wewe ni wa pekee. Yesu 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 wewe ni wa pekee. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe. Ramasheketoria Masaya. Rapakoseleleboshaka. Ramanda rabasaka. Rapakoshendelelebosa. Manda rapakoya masa. Manda rababa shekeria mando. Repokoria masaka. Manda rababa shekeria manda. Koria masaya manderebobos. Kanda ramasaka.
Rapako ya masa mandarababasheke mandorobobosaka mandarapako ya masa mandarabasheke. Unastahili heshima Yesu, wewe ni wa pekee. Yesu, wewe ni wa pekee kwenye maisha yetu, kwenye uzao wetu, kwenye kazi za mikono yetu. Wewe ni wa pekee, wewe ni wa pekee. Uko juu sana, umeinuliwa zaidi, umeinuliwa zaidi ya vyote. Unastahili heshima, unastahili utukufu. Waweza tamka maneno ya kumpa sifa na heshima, waweza tamka maneno ya kumpa ibada ya moyo. Rapakashetelemanda rapakoselelebokoya rapanda ramasaka koria masaya mande rapapaseleleboshaka rimanda rabasaka manda rapapasheke repokoria masa manda ramamaselelebobosha ramanda ramamasaka ropokoya masanda rababa rapakosherelebo remanda ramamasaya kanda ramamaseke ramando robosa manda ramasa manda ramasa rapapa shekeria manda ropokokosia manda rapabarelebobosha manda ramamasekeria. Mwambie tu Yesu unastahili, mwambie tu Yesu unastahili. Kwenye biashara yako Yesu anastahili, kwenye kazi za mikono yako Yesu anastahili, kwa watoto wako Yesu anastahili, anastahili heshima, anastahili heshima Bwana. Mandarabasha, sini wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Bwana. Karapashita, sini wewe Yesu ramandarabashaka wa kuabudiwa, remendeleboko ya basa, wa kuheshimiwa, wastahili Bwana. Sini wewe Yesu ramamamanda rapasaka wa kuabudiwa, remekesetele bakosha, wa kuheshimiwa, mandere pakosa ya manda, wastahili Bwana. Rapakasetele bakosha, siri wewe Yesu karapashatarabako repepeseketele makoya rapakasata la mama mama rapabababa shekete ribabababa sikata rapababakosekelele bokoya mantararaba shekeria manda rimamamamanda rababasaka. Heshima ni zako Bwana, sini wewe Yesu ramamamama sakata wakuabudiwa rapapapakasikele rebamama shatalamana rimamama sakataya ripokosekeleamana rapabababasi rapabababako rimamama shatalamana rimamamamandele bobosaya eria masaka ripakosetelemana ripakoshandaramasa. Nani mwingine wa kusimama mbele yako Bwana? Hakuna. Wewe uko peke yako Bwana, wewe uko peke yako Yesu, wewe uko peke yako. Milima yayeyuka mbele zako. Nani kama wewe? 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 Nani kama wewe Baba? Manda rabasaka rapakokosekete rapapapasa rapapapakosa rekekekekese rapapapashaka rapapapakose repapapasi rakatarabasha rakasekete rapakoshata rapakasiamanta shantererebasaka repakusanta rapakosheke remandarabasa. Endelea tu kumwadhimisha Bwana. Neno la Mungu linasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Mandarabasaka repokoshanda rapakosa.
Mandarabako shendereba rababababa rabababako repakasata repakose ramanda ramasha rapakose rebosha kandarabas koriamas kandaramasha kandorobusa kandaramas kandorobusha kandorobusa. Yamkini kuna viwango ambavyo umemfahamu Mungu, lakini tamani Mungu umfahamu zaidi. Yamkini kuna viwango ambavyo pengine umetembea na Mungu. Tamani kutembea na Mungu kwa viwango zaidi. Neno lake linasema yeye ni mpya kila kuitwapo leo. Karamashandelebasa mandorobosaka. Yesu, yamkini kuna viwango tumekujua, tunatamani tukujue zaidi e Bwana siku ya leo. Tunatamani tukujue zaidi siku ya leo. Tunatamani tukuone zaidi e Bwana. Karia masandere zaidi, zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo lako na wokovu wako kamili. Zaidi, zaidi, karipa shetelida ni fahamu Yesu, karia mahandaraba, nijue pendo lako na wokovu wake kamili. Nataka nimjue Yesu barata bashekete na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae naye karia pashetarama ramataraba seketeleboko rimanda na masakatayaba. Oh, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake zaidi, zaidi ni fahamu ye rimashakata nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Raboshanda rabakurianda.
Mbele nina
Endelea tu kumwadhimisha,
endelea,
endelea tu kumwadhimisha Bwana.
ninazidi
Na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, ungana nasi mahali hapa ili
kutembea, maombi
Raboshanda.
yasikie, e Bwana unipandishe. Mbele nina endelea, ninazidi karapapashe kutembea ratikasete maombi baradababasha yasikie, e Bwana nipandishe,
Raboshanda Risando robo shata yaba. Risando robo korianda raba. Risando robo shata yaba. Unapomwadhimisha akupe neema ya kupanda kila milima iliyosimama kwenye maisha yako.
e Bwana
Orobo shata yaba. Risando robo korianda.
uniinue kwa imani nisimame, nipande
Ropo shata yaba. Risando robo korianda. Rapa korianda. Mungu akuinue na wewe. Mungu akushike kwa mkono wake na wewe.
milima yote rapakash.
Mungu akupe neema ya kupanda milima yote iliyosimama kwenye maisha yako.
E Bwana nipandishe,
Orobo shata ya baba.
e Bwana
Risando robo korianda.
uniinue
Akushike kwa Kwa mkono wake, akushike kwa mkono wa haki yake, akushike kwa mkono wa neema yake, ili upande hiyo milima, upande hiyo milima, upande hiyo milima iliyosimama mbele yako, iliyosimama mbele yako.
Kwa imani nisimame, nipande milima yote. Rabababashikiria robobobosatara ratabash koriamasa mandarabababasa robokosikata rapapapashakata
Orobo shatayaba risando robo korianda, orobo shatayaba risando robo korianda. Ndiyo, endelea tu kumwadhimisha Bwana, endelea tu kuomba mbele za Bwana, endelea tu kuomba mbele za Bwana. Orobo shatayaba.
rababababashererebosa mandarababas
Unapoomba anaachilia neema ya kupanda kila milima iliyosimama mbele yako. Haijalishi ni milima ya magonjwa, oh, utaishinda tu.
ralabababashelelebaba orana sandelelebo
Haijalishi ni milima ya mateso, oh, neema ya Bwana leo itakupa kuvuka na kuipanda yote.
rabakoselelebo ramandara masakatalaba
Orobo shatayaba risando robo korianda ropo shatayaba.
rakoshelelebo sandalaba rapakosetelelebo
Endelea tukuomba, na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, jiconnect na hii ibada, jiconnect na hii neema iliyoko mahali hapa, iliyoko mahali hapa.
ratapashakatarabas rapakosheketelebakosa rapasatalabakatelebokosa rapakoseketelebashatala rapakoseketelebokoparabash rapakosetelebokosa rapakoshekelebaas rapakotelebakosa rapapasatalabakoshe rupokokosatabaya rapapasatalaba rupokokosatalabada shatalababase rupokokosata rapapapashatalabaka rupokosatalaba rapapaseketele ripokokoshatalaba rapapasatalakabaya rapakoselelebosha rapapakasatapaka rapakatelebakosa mandala baba baba sanda rapapapashatele rupopo sakatapaya laba rapakoseketele baba basha rimanda mama seketele bakoshatalaba rapapakatele babasa rapapapashakatalamasi rapapaseketele bako Yesu darababa sekele babasa rapapapashakatalaba rupoko sakatalamanderebasha rekesekitalabadayaba rabababasakatalababasa rubobo shakatalababasi mandara baba sikatalababasha rabababa sikatolobokosha ramamandara masakatalababasha rapababa sikatolebekeliba rapabashakatalababasi rupobo sakata rapababasha rapababa rapaba sakata ropokoko sikatalababa rapabashere
Orobo shatayaba ropo korianda rabashata risando robo korianda orisatayaba. Baba, uachilie neema ya kupanda kwenye huo mlima ambaye Bwana umezunguka juu yake. Leo Bwana anakupa nguvu ya kuupanda huo mlima, ya kuvuka huo mlima, huo mlima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Orobo shata risando robo korianda orobo shata ya banda ropo korianderebo shata. Ndiyo, endelea tukuomba. Ndiyo, endelea tukuomba, endelea tukuomba mbele za Bwana, endelea tukuomba mbele za Bwana. Rabo shata ya baba, rabo shata ya baba, rapa korianderebo shata, rapa korianderebo shata ya ba, rapa korianderebo shata, orobo shata ya banda, risando robo korianda, orisata ya ba, ropo korianda, robo shata ya ba, risando robo korianda. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu akupe nguvu za kupanda milima iliyosimama kwenye maisha yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yeye aliyepasua bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita, akupe nguvu usiku wa leo na wewe wakupanda kila milima iliyosimama kama kikwazo kwenye maisha ya kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Karabash
Orobo shatayaba rabo shandererebo Yesu rikandorobo shatayaba.
Mandarabush Res
Baba asante,
Oh Ratabashandarabas
Baba asante kwa neema yako, asante kwa wingu lako lililotufunika mahali hapa, asante kwa utukufu wako, asante kwa sababu hauwezi kutuacha e Bwana.
Kandarabash Mandurubush
Daudi akasema, nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike.
Ramash
Nasi Bwana tumeamua kujizabihu kwako hizi siku tano e Bwana, ili tusiaibike machoni pako. Situfiche uso wako e Bwana, situfiche uso wako wa neema, situfiche rehema zako e Bwana, situfiche e Bwana. Hatuna Mungu mwingine ambaye tunaweza tukaenda kwake na kuelezea e Bwana.
Iya Ewepa Di
Wengine wanapo e Bwana mahali ambapo wanaweza wakaenda wakaeleza haja zao, Lakini sisi tumechagua e Bwana kuja kwako na mbele za kwako.
Arab
Nasi Bwana tunaomba usituache. Nasi Bwana tunaomba usitufiche uso wako, usitufiche rehema zako.
Remos.
Kumbuka e Bwana maombi ya huyu dada, kumbuka maombi e Bwana ya huyu mama, kumbuka maombi e Bwana ya huyu kaka. Wewe uliyesema ya kwamba maombi ya watakatifu ni manukato mbele za kwako.
Hey, yes.
Nasi Bwana tunaomba maombi yetu mahali hapa yakawe manukato mbele zako, yakafanyike kuwa manukato e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Rabo shatayaba. Thank you Lord Jesus. Sante kwa wema na fadhili zako. Sante kwa ukuu wako.
Wewe ni mwema,
Sante kwa nguvu zako. Rabo shataya.
umwema, wewe ni mwema,
Oraba shatayaba. Rabo shatayaba babo.
wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema.
Rabo shatayaba. Oraba shatayaba babo.
Tunapolia ni mwema, tunapocheka ni mwema,
Endelea tu kumwabudu Bwana.
asubuhi ni mwema, mchana hata jioni ni mwema.
Rabo shatayaba babo.
Oh, wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema. Unaweza tukakiri hayo maneno kwa Bwana. Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema. Tunaweza tukaimba tu pamoja kwa Bwana. Oh, wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, unatupenda, unatupenda. Hey Yesu, wewe ni mwema.
Rabo shanderere. Rabo shandererebo.
Karamasia mana,
Mwambie tu wema wako e Bwana, hauchagui udhaifu tulio nao.
unatupenda Baba, unatupenda Yesu, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema asubuhi, mchana na jioni. Rabo shatayaba babu.
We Yesu, wewe wema wako haupimiki kwa majira fulani tu.
Risando robo shatayaba.
Ramantana masika telebeba.
Ah, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Wema wako ni kila wakati na kila majira.
Leo tukumwadhimisha na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, hakikisha unaungana pamoja nasi kuadhimisha Bwana kwenye hii ibada.
Hey, wema wako haupimiki kwa majira fulani tu.
Rabashata ya baba baba Rabashanda rabababo Rabakorianderebosha Raboshata ya banda Risando robokorianda Raboshata ya bana Risando robokorianda Rabashata ya baba Risando roboshata ya ba Rabokoriande reboshata ya ba Rabakorianda Risando roboshata.
Oh. Wema wako ni kila wakati na kila nyakati. Hey, wema wako ni kama maji yanayomiminika bila kukoma, bila kukoma. Wema wako ni kama mchanga, hatuwezi kuhesabu.
Wema wa wanadamu unaweza ukakoma, lakini wewe ni mwema kila wakati.
Yesu, wewe tunapoimba ni mwema, ramataranama sike, tunapocheka ni mwema, ramasikatala masai, hata sasa ni mwema.
Wewe ni mwema kila wakati na kila saa, e Bwana. Wewe ni mwaminifu kila wakati na kila saa, e Bwana. Woroboshata ya baba Risando roboshata. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Yesu, Yesu, na baadaye ni mwema.
Raboshata ya ba
Rakasetele masaya mana, wema wako ni kama mchanga, hatuwezi
Raboshata.
Pasikatelemanda.
Raboshanderebo.
Wema wako ni kama maji
Raboshataya babako. Wema wako hauna idadi, hatuwezi kuhesabu, hatuwezi kuhesabu wema wako e Bwana kwenye maisha yetu, hatuwezi kuhesabu.
yasiyoacha kutoka. Ramashaka, hata tungeambiwa tuandike wino ukawa bahari, wema wako usingeisha, wema wako usingeisha kuandikwa.
Orobo shata ya baba orisando robotorianda, katika jina la Yesu.
Hata kama miti yote ya dunia ikiwa makaratasi, bado hatuwezi kumaliza kuandika wema wako. Oh Baba, maana wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema. Rarabasha
Hebu mshukuru Bwana kwa dakika chache.
Ramash
Shukuru Bwana. Baba, asante kwa neema yako hii, asante kwa fadhili zako e Bwana.
Ramanarabas Orererebash
Tufundishe tena, tufundishe tena, tufundishe tena e Bwana, siku ya leo tunashuka kwako e Bwana, wewe uliyesema ya kwamba umewaficha wenye hekima mambo haya na kuwafunulia watoto wachanga.
Orererebash. Wewe ni mwema Bwana. Koranabas. Asante kwa neema. Andarabas.
Na se Bwana, tunanyenyekea tena siku ya leo mbele zako kama watoto wachanga ambao hatujui chochote. Tunaomba e Bwana ukatufundishe tena, katufunulie tena siri za ufalme wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wote tuseme amen.
Amen.
Chapie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukukaribishe tena wewe ambaye unatufuatilia siku ya leo kwa njia ya mtandao, na wewe ambaye uko mahali hapa kwenye siku ya tatu ya maombi yetu ya mfungo wa siku 5, na leo ikiwa ni siku ya tatu, na tunatembea na kichwa cha somo kinachosema hicho kikombe hautakinywea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho kikombe hautakinywea tena. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi ambaye siku ya jana alipata neema na nafasi ya kutufundisha mambo mengi, na baadaye akatuweka kwenye maombi kwa muda mrefu. Na ninaamini kabisa wewe uliyeko mahali hapa na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao ulibarikiwa na kuna mahali Mungu alikuvusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukukaribishe tena siku ya leo. Naamini kabisa Mungu amekuandalia kitu kingine na utajifunza na kuna mahali utavuka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 26 na mstari wa 36. Mathayo sura ya 26 na ule mstari wa 36. Mathayo sura ya 26 na mstari wa 36. Anasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana na somo ambalo tumekuwa tunatembea nalo kwa hizi siku 5, na leo ikiwa ni siku ya tatu, ninatamani tutazame leo kipengele kingine kinachosema nini ufanye wakati ambapo moyo wako unaposhindwa kuendelea, Wakati wa kikombe chako, nini ufanye wakati ambapo moyo wako unaposhindwa kuendelea wakati wa kikombe chako? Au nini cha kufanya wakati ambapo hali yako ya ndani ya moyo wako inapokataa kuendelea, hasa ukiwa kwenye kikombe au ukiwa kwenye saa ya kukinywea kikombe kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapozungumza kwa habari ya kikombe, kama ambavyo tumejifunza mahali hapa na kusoma maandiko mahali hapa, tuna maana ya ni kipindi ambacho mtu anapita kwenye mpito wa kuelekea kule ambako Mungu amemkusudia kufika. Na kila mtu kwenye maisha ana kikombe chake ambacho anaweza akakipitia. Tunatofautiana tu aina ya vikombe, lakini kila mtu ana kikombe chake na kila mtu ana pito lake, na pia kila mtu ana saa yake ya kukinywea kikombe kwenye maisha yake. Lakini tunatofautiana tu kwamba huyu ana kulingana na kile ambacho Mungu amewekeza ndani yake, anaweza akapita kwenye saa ya kunywea kikombe akanywea kikombe cha aina fulani. Lakini uwe na uhakika mtu yoyote ambaye Mungu amemuita kwenye maisha yake na ameweka kitu kikubwa kwenye maisha yake, au ambaye ameamua kutekeleza mapenzi ya Mungu, moja ya kitu ambacho huwezi kuepuka kwenye maisha yako ni kipindi cha mpito au kipindi cha kukinywea kikombe. Japokuwa hivi vipindi huwa vikai, huwa vinapita, ndio maana vinaitwa vipindi vya mpito. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mara nyingi sana kwa sababu ya hivi vipindi au hizi nyakati ambazo saa nyingine tunajikuta tunapita kwazo, watu wengi sana wamejikuta wanashindwa kuendelea na kile ambacho walitakiwa kuendelea kwacho, kwa sababu aidha ya mazingira ambayo wanakutana nayo wakati wa kukinywea kikombe chao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Saa nyingine yamekuwa sababu ya kuhatarisha uhai wao na kuzuia hatua zao kiasi kwamba wamejikuta wanabaki pale pale, lakini si kwa sababu Mungu alitaka wabaki pale pale. Sasa na tunaposema kwa habari ya kikombe, maana yake hata Yesu mwenyewe pamoja na misheni aliyokuwa nayo ya hapa duniani kuhakikisha anaupatanisha ulimwengu na Bwana, alipita na yeye katika saa yake ya kukinywea kikombe chake kwenye maisha yake. Na saa nyingine mpaka alienda mbele za Bwana akiwa anamwambia Bwana, kikombe hiki kiniepuke, kwa sababu ya mahali au ya uzito wa kila alichokuwa anakipitia kwenye maisha ya kwake. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema alikuwa anagoma kwenda msalabani kulingana na uzito wa mateso, kulingana na uzito wa mazingira aliyokuwa anakutana nayo ya upinzani. Na watu wengi sana, ndio maana hata Yesu ilifika mahali akasema, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, mpaka anawaambia wanafunzi wake, ninaomba muamke basi angalau mkaombe na mimi mniombee, kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anakisikia ndani yake. Maana yake ule upinzani ambao adui alikuwa ananyanyua juu yake ulikuwa hauelekezwi tu kwenye mwili wake au katika mazingira ya mwili wake, bali ulikuwa unaelekezwa pia katika hali yake ya ndani ya moyo wake. Ndio maana ilifika mahala anasema kwamba aache kwenda kwenye kila ambacho Mungu alitaka aende kwacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali au kuna mazingira mbalimbali ambayo mtu anatakiwa kufanya, hasa anapokuwa na hali hiyo au moyo wako unapokataa kuendelea katika mazingira ambayo anakutana nayo kwenye maisha ya kwake. Saa ingine usipojua hivi vitu utajikuta unabaki pale pale, lakini si kwa sababu labda Mungu atokee kukusaidia na kukutetea ili uende hatua nyingine. Lakini mara nyingi sana kikombe au mazingira au mateso au mapito yanapokuja kwenye maisha yako, yenyewe yanakuja yakiwa na lengo la kukuzuia na kukufanya ubaki pale pale, lakini si kwa sababu unatakiwa uzuilike au uendelee kubaki pale pale kwenye mazingira ambayo unakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata ukisoma Biblia kuna watu wengi sana saa ingine na wao kulingana na mazingira ya mpito na mateso magumu ambayo walikuwa wanayapitia kwayo, Juu katika safari ya kuelekea kule ambako Mungu alikuwa amewaita waelekee, moja ya kitu walikutana na haya mazingira. Saa ingine walitamani kuona mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao yanaendelea kusimama, lakini hali zao za ndani na mioyo yao ziligoma kuendelea. Ndio maana ukisoma kwa habari ya Daudi, mpaka ilikuwa inafika mahali anausemesha utu wake wa ndani, anaiambia e nafsi yangu kwa nini kuinama? Na mpaka anaanza kuikumbusha nafsi yake fadhili za Bwana na uaminifu wa Bwana. Manake alikuwa anajaribu kuamsha utu wake wa ndani ili uweze kuendelea tena, japokuwa ulikuwa umefika mahali umegoma. Ndio ile ambapo mtu anaweza akapita kwenye mazingira mazito magumu, akaona kwamba hapa ndo nimefika mwisho na haitawezekana tena kuvuka kwenye mazingira kama haya. Ndo pale ambapo utakuta aidha mtu anaomba afe, aidha mtu anaomba labda ahame kwenye kile ambacho alikuwa amekifanya, au aache kabisa kwenye kusudi la Bwana, au aache kutekeleza kile ambacho alikuwa anakitekeleza kwenye maisha ya kwake. Lakini haina maana kwa sababu mimi au wewe unanifuatilia na wewe uliyeko mahali hapa unaweza ukakwama kwenye maisha yako, haina maana Mungu amekoswa mbinu za kukukwamua katikati ya mazingira hayo ambayo unaweza ukakutana nayo na yakawa yanaleta hali ya kukukwamisha kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nini ufanye wakati ambapo moyo wako unashindwa kuendelea wakati wa kikombe chako? Kitu cha kwanza, kubali kuwa umeshindwa na hauwezi kuendelea tena kwa nguvu zako. Kubali kuwa umeshindwa na hauwezi kuendelea tena kwa nguvu zako. Kubali kuwa umeshindwa au umefika mwisho na hauwezi kuendelea tena kwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza kwa habari ya kukubali kwamba nimefika mwisho na siwezi tena kuendelea kwa nguvu zangu, haina maana kwamba unaacha kutekeleza kile ambacho ulikuwa unakitekeleza. Na ndio maana Yesu ilikuwa inafika mahali kwa sababu ya mazingira aliyokuwa anapita kwayo, alikubali ile hali na changamoto. Na baada ya kukubali ile hali na changamoto ambayo alikuwa anapita kwayo, Biblia inasema malaika walitokea wakamtia nguvu, manake wakampa neema na nguvu za kuendelea na safari yake. Lakini baada ya kukubali kulingana na mazingira ambayo yeye alikuwa anapita kwayo, saa ingine watu wengi sana wanajikuta tu wanaendelea, lakini ndani yao kumekataa. Na unaelewa, unapoendelea tu na safari yoyote pasipo kukubali, kuonyesha kwamba hapa ninakubali kwamba mimi ni dhaifu, siwezi tena kuvuka katika mazingira haya, maana yako utajikuta unaenda, lakini mbele yako utakuwa na anguko kubwa au uharibifu mkubwa. Lakini unapofika mahali fulani unaona njia haipo, au unaona nguvu za kuendelea zimekuishia. Maana yake unapoikubali hiyo hali, alafu naenda mbele za Bwana na kumwambia Mungu, siwezi tena kuendelea mahali ambapo nimefika hapa, maana yake unampa nafasi Mungu ya kuja kukusaidia na kukuonyesha njia ya kwenda tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka Eliya alikuwa amepigana vita vingi sana, amewaua manabii wa Baali, na baadaye kwa sababu ya upinzani uliokuja kuinuka tena mara ya pili, akaenda kukaa kwenye mti akawa anajiombea afe, kwa sababu anaangalia vita na upinzani ambao uko mbele yake. Lakini malaika alipokuja akamletea chakula, akampa na maji, akamwambia safari hii bado ni ndefu kwako. Maana yake huyu mtu hakukataa kuendelea na safari, lakini aina ya upinzani ambao ulikuweko ndo ulikuwa unamuogopesha ili asiweze kuendelea na safari ambayo alikuwa anaiendea kwayo. Na ndio maana unaona baada ya malaika kuja akampa maelekezo ya nini cha kufanya ili aende. Naona alikubali, akanyanyuka tena, akala na akaenda na akatimiza kila ambacho Mungu amemkusudia kukifanya kwenye maisha ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kukubali si kuacha kuendelea, bali ni kukiri udhaifu kwamba kweli Mungu, mahali ambapo nimefika hapa siwezi kwa nguvu zangu, na usiponisaidia wewe sitavuka wala sitasaidika kwa kitu chochote. Na ndio maana mara nyingi sana mtu yoyote anapopita kwenye mazingira ya kukubali na kumuonyesha kwamba Mungu, Nimeamua kukiri udhaifu wangu. Mara nyingi sana Mungu anatokea na kumpa mbinu. Shida saa ingine sisi tunaanza kutafuta akili za kupambana na matatizo. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana huwa saa ingine tunasema tatizo si tatizo mpaka ambapo utaacha kufanya kila ambacho ulitakiwa kufanya, au kushindwa si kushindwa mpaka ambapo umeacha kufanya ambacho ulikuwa unakifanya kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kile kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili na ile sura ya kwanza. Wakorinto wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9 anasema, maana ndugu zangu hatupendi msijue habari ya ziki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Maana sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuae wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anaongea na hawa watu kitu kizuri sana hapa kwenye ule mstari wa 8. Anasema, maana ndugu zangu hatupendi msijue habari ya ziki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Maana hawa watu kuna mahali walikuwa wanaelekea, lakini kwa sababu ya ziki na upinzani ambao walikutana nao, ilifika mahala wakashindwa kuendelea. Ndio maana wanasema tulilemewa mno kuliko nguvu zetu. Maana walijaribu kupambana kutumia nguvu zao, akili zao na mazingira ya kila namna, lakini bado walilemewa. Na nasema wakakata mpaka na tamaa ya kuishi. Manake kwa mazingira mepesi yawezekana walikuwa wanasubiria kufa kulingana na mahali ambapo walikuwa wanapita, lakini kilichowasaidia wakamtumainia Mungu anayewafufua wafu. Manake walimtumaini Mungu kwa mazingira ya hivyo, wakiwa wanaamini hata kama tutakufa katika hichi, bado Mungu wetu atakuja kutufufua kwa sababu tunafanya mapenzi ya kwake kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe saa ingine kushindwa sijaanza mimi au wewe unayenifuatilia kwa njia ya mtandao, hujaanza wewe kushindwa. Hata wale ambao wametutangulia eza katika imani, katika maeneo mbalimbali, na wao walikutana na upinzani na mambo magumu ya kuumiza na kuchosha, lakini changamoto ambayo wao waliikiri ndani yao ni kukubali. Maana unapoona mtu anaenda kwa hao watu anawaelezea, maana yake anawaelezea changamoto na hali ambazo ziliwakuta kwenye maisha yao mpaka fika mahala wakakata tamaa ya kuishi na kuendelea. Lakini pamoja na mazingira yale, Mungu alipoona hawa watu wamefika mwisho na hawana namna nyingine ambayo wanaweza kuendelea, Mungu alitokea na akawasaidia. Ndio maana watu tunasema mahali ambapo akili za mwanadamu na nguvu za mwanadamu na utashi wa mwanadamu unapoishia, ndipo ambapo Mungu anaanza tena kufanya kazi. Japokuwa ni ngumu sana saa ingine kuamini ikiwa moyo wako umeuzoeza kuona kwamba hapa haitawezekana tena, lakini unapokiri mbele za Bwana na kumwambia kabisa kabisa ya kwamba Mungu, siwezi tena kuendelea katika hichi, nake Mungu unampa nafasi ya kuja kwako na kukusaidia ili uende. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe baada ya kuomba maombi yale anamwambia kikombe hiki kiniepuke. Mungu hakumwacha hivyo hivyo, walikuja malaika kutoka mbinguni wakamtia nguvu na akaendelea na safari ambayo alikuwa nayo na akafika kule ambako alitakiwa afike. Ndio maana saa ingine sasa utaelewa Mungu habadilishi kikombe unachokipitia, bali anakuja kukurahisishia safari yako ili ufike kule ambako unatakiwa kufika. Au Mungu haji kuondoa maumivu na majeraha ulio nayo kwenye maisha yako, lakini anapokuja anakuja kukupa njia ya namna ya kutoka katikati ya upinzani na Na majeraha na mambo mbalimbali unayoyapitia kwenye maisha yako. Na ndio maana saa nyingine tumekutanaga na watu wengi ambao wamepitia changamoto kama hizi. Saa nyingine na wao walikata tamaa ya kuishi na kuendelea kwenye maisha yao, kwa sababu walikiri ule udhaifu na wakamwambia Mungu, siwezi tena mimi kuendelea kwenye maisha yangu. Mungu aliweza kutokea na kuwasaidia. Maana unapokiri kitu cha namna hiyo, maana yake maisha yako unaamua kuyakabidhi mikononi mwa Mungu, kwamba sasa we Mungu utachagua nifie hapa hapa au utaagiza msaada ili niendelee kule ambako ninatakiwa kwenda na nifike kwenye kusudi ambalo umeniumbia kwalo kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Manake hata unaona Yesu mwenyewe ilifika mahali akakiri ndani yake, anasema kwenye Mathayo 26:28, akakiri ndani yake na kile ambacho alikuwa anakisikia ndani ya moyo wake na ule udhaifu ambao alikuwa anausikia. Na saa nyingine Mungu huwa anaruhusu tupite kwenye mazingira ya namna hiyo ili aje adhihirike katikati ya mazingira hayo, atusaidie tuweze kuvuka tufike kule ambako tunatakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mtoto wa Bwana hujashindwa kwenye maisha yako mpaka ambapo utakataa kusimama kwenye mapenzi ya Mungu, kwa sababu ili ushindwe ni mpaka ambapo utakataa na kuacha kufanya unachokifanya. Lakini chochote hata kama kinakuangusha mara 10 au mara 100 kwenye maisha yako, unapoona unapata nguvu za kunyanyuka tena na kukifanya hicho kitu, bado hakijakushinda kwenye maisha ya kwako. Niwahi kukutana na mtu na niwahi kumsikiliza, kama mnafuatiliaga waziri wa vijana ambaye ameteuliwa sasa hivi, aliwahi kutoa ushuhuda akawa anasema aliwahi kufanya biashara fulani ikamwangusha ile biashara mara 9, ile mara ya 10 ndo ikaenda kusimama na ikafanikiwa. Maana yake huyu mtu angeacha kujaribu na kufanya alichokuwa anakifanya, hapo ndo angekuwa ameshindwa. Lakini kwa sababu hicho hicho ambacho kilikuwa kinakuja kwa mazingira ya kumuonyesha hawezi kuendelea, pamoja na kwamba kilikuwa kinamgharimu hasara nyingi, bado alikuwa ananyanyuka na kukifanya kwa sababu ya zile nguvu ambazo Mungu alikuwa anaziachilia kufanya kwenye maisha ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu alipokuwa anagoma kwenda msalabani, alikuwa anajitazama kulingana na hali ambayo alikuwa anaisikia ndani yake ya roho yake na kile pia alichokuwa anakisikia ndani ya mwili wake. Ndipo ambapo anaona kabisa kabisa kwa aina hii ya hichi kitu ambacho ninakisikia. Ndio maana akasema roho yangu nasikia uchungu kiasi cha kufa. Maana yake tayari alikiri udhaifu katika hali ambayo alikuwa anaipitia. Ndio maana akawa anawaambia watu niombeeni, niombeeni. Lakini pamoja na hayo mazingira ya namna hiyo, aliweza kuvuka na akashinda, akaenda akafika kule ambako alikuwa anatakiwa kufika kwenye maisha ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa ingine kama wanadamu tunapitiaga mazingira magumu, aidha ya kuumizwa, ya kujeruhiwa, ya kutukanwa, ya kusemwa vibaya, ya kusingiziwa, mambo mengi. Na hivyo vita vyote ambavyo vinainuka, moja ya eneo ambalo huwa vinalenga ni kwenye moyo, kwa sababu moyo wa mtu ndo umebeba maisha ya mtu. Maana yake maisha ya mtu yapo kwenye moyo wake. Ndio maana moyo ukishagoma kuendelea, hata kama ujilazimishe kwa mazingira gani, ni ngumu sana kwenda. Asipotokea Mungu na kukusaidia katika kukutia nguvu ili uende, utajikuta unabaki pale pale. Sasa vita hivi vyote vinapokuja kwenye maisha ya mwanadamu, huwa vinalenga moja kwa moja eneo la moyo wake kumfanya baki pale pale. Na ndio maana watu wengi wameshindwa kuendelea, si kwa sababu safari ilikuwa ni ngumu sana, lakini kwa sababu ya vitu walivyovikubali kwenye moyo, kwenye mioyo yao, kwamba wakakiri kwamba nimeacha kufanya hichi kitu ninachokifanya kwa sababu nimeshindwa. Lakini hawakukiri katika hali ya kuhitaji msaada, walikiri katika hali ya kuacha kufanya ambacho wanakifanya. Na kwa sababu walikiri katika hali ya kuacha kufanya ambacho walikuwa wanakifanya, wamejikuta wanabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na uhakika mtoto wa Bwana, chochote ambacho unaona Kristo Yesu alikipitia kwenye maisha yake na akakishinda. Na wewe ndani yako hiyo nguvu ya kushinda imo ndani yake, imo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hatushindi? Kwa sababu tunataka kushinda sisi, bali tunashinda kwake yeye aliyetupenda. Maana yake tunashinda tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Na ndio maana Yesu anapokuja kwenye maisha yako huwa anakupa kushinda hata yale ambayo huwezi kuyashinda kwenye maisha ya kwako. Isipokuwa ili aweze kuja na kusaidie katika mazingira ya namna hii, ni lazima ukiri. Mwambie nimechoka au nimeshindwa kwa nguvu zangu na siwezi kuendelea katika hali hii. Au mwambie moyo wangu nauma. Na ndio maana yeye akajitambulisha akasema ni daktari wa moyo. Hawezi kujiita daktari wa moyo kama hakuna magonjwa ya moyo ya kiroho. Na ndio maana saa nyingine moyo wako kulingana na mazingira unayopita kwayo, unaweza ukajawa na mambo mengi sana na maumivu mengi sana na vitu vingi sana, na yeye anapokuja anaanza kushughulika na moyo wako kutibu kwanza, ili kuondoa vile ambavyo vimekaa ndani yako, na anakupa neema na nguvu ya kuendelea kwenda kwenye kile ambacho unatakiwa kwenda kwacho kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni lazima ukiri kwamba nimeshindwa au siwezi katika hili. Na nimekwambia kukiri si kuonyesha udhaifu, bali ni kuhitaji msaada. Lakini kuacha unachokifanya ndo hapo tutasema umeshindwa. Lakini jambo la pili ni lazima urudi magotini pa Bwana kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna mtu kwenye Biblia akasema ni heri kuangukia mikononi mwa Bwana kuliko kuangukia kwenye mikono ya watu waovu. Watu wengi kwa sababu wanakutana na mazingira ambayo saa ingine mioyo yao inagoma kuendelea, na wao wanaacha kufanya kila kitu ambacho walikuwa wanakifanya kwenye maisha yao. Lakini wenzetu wengi sana, hata hao akina Paulo ambao tumesoma, pamoja na mazingira waliokutana nayo ya upinzani ambayo yaliinuka kwenye maisha yao, walichagua kwenda kukaa magotini pa Bwana. Hata Elia mwenyewe alipokuwa anasema Bwana ichukue roho yangu, maana yake yale yalikuwa ni maombi kwa Bwana. Ndio maana Mungu alikuja kumjibu si sawasawa na mapenzi yake, bali alipokuja kujibu alijibu sawasawa na mapenzi yake yeye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na adui anaelewa kitu cha namna hii, akishaumiza moyo wako, akishajeruhi moyo wako, akishakupitisha kwenye mazingira ambayo akajua kabisa hautaweza kuendelea kwa namna yoyote, anakunyima kukaa uweponi mwa Bwana. Na anapokunyima kukaa uweponi mwa Bwana, tayari anakutenganisha na Mungu. Maana yake utajikuta unateseka ukiwa peke yako kwenye maisha ya kwako. Lakini mtu yoyote anapochagua kwenda kukaa magotini pa Bwana, hata kama moyo wako unauma, hata kama anapita kwenye mazingira mazito ya kuumiza, ya kuchosha, ya namna gani, huko huko kwenye maombi Mungu huwa anadhihirika na kutokea, anampa mbinu za kuweza kushinda ili avuke na afike kule ambako anatakiwa kwenda. Ndio maana angalia mtoto wa Bwana, watu wengi sana ambao saa nyingine wanapita kwenye mazingira, utakuta aidha anazira kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya, au anaacha kuomba, au anaacha kumtafuta Mungu. Kumbe hiyo ni mbinu ambayo adui anaitengeneza ili kumharibu zaidi. Lakini watu ambao wanaufahamu na Mungu na waliokuwa katika Bwana, pamoja na kwamba wanaweza wakapita kwenye mazingira mazito na magumu kwenye maisha yao, hutakuta wameacha kwenda kukaa magotini pa Bwana, kwa sababu wanasema, wanajua kabisa ni heri hata kama ninakufa nikafie kwenye uwepo wa Bwana kuliko kwenda kufia kwenye mazingira mengine. Ndio maana Yesu, Biblia inasema, naye kwa vile alivyokuwa katika ziki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Kwa nini huyu mtu alikuwa anaomba katika saa ya ziki yake? Maana alichagua kumlingana tu Bwana ili ampe yeye kufika kule ambako anatakiwa kufika, hata kama basi anamwambia unaishia hapo hapo, lakini alichagua kukaa magotini pa Bwana. Na ndio maana unaona aliweza kuvuka na akashinda.
Mbinu mojawapo ambayo adui anakuja nayo kwenye maisha yako, anakuja kukuondoa kwenye uwepo wa Bwana, ubaki peke yako ukihangaika na kuteseka. Daudi anapozungumza kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae magotini pake. Si kwamba alikuwa hapiti kwenye magumu au mateso au uharibifu. Pamoja na magumu yale na mateso yale ambayo alikuwa anapita kwayo, lakini ndani yake alichagua siku zote kukaa magotini pa Bwana. Haijalishi hali yake ya moyo ikoje, lakini akasema bora nikae magotini pa Bwana. Mara nyingi sana mtu anapochagua kwenda kukaa magotini pa Bwana huwa habaki mahali alipo, lakini anapopita kwenye saa yake ya kukinywea kikombe au kwenye mapito au kwenye changamoto yoyote, alafu akajikuta anaepuka kukaa magotini pa Bwana, huyo mtu huwa anateseka hata bila huruma, kwa sababu anajidisconnect na uwepo wa Bwana kwenye maisha ya kwake. Ndio maana leo tuna watu wanateseka, si kwa sababu Mungu hataki kuwasaidia, wameamua kumkimbia Mungu, waache kufanya ambacho walitakiwa kufanya. Mimi huwa ninaamini ni heri kama umeshindwa, unaamua tu kwenda kukaa kwenye uwepo wa Bwana, unamwambia Mungu, sina nguvu tena za kuendelea katika jambo hili, katika kitu hichi. Na Biblia inasema bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Maana yake unapomngojea Bwana katika mazingira ya namna hiyo, ni ngumu sana Mungu kukuacha. Atahakikisha anakujaza nguvu mpya za kuendelea. Ndio maana kuna watu vile waumize, vile warushie mishale, vile wafanyie mambo mabaya, hawataacha kuendelea, kwa sababu kuendelea kwao hakutegemeani tu na vita inayokuja kwenye maisha yao, bali kuendelea kwao kunategemeana na aina ya nguvu ambayo Mungu anaendelea kuwajaza kwenye maisha ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watoto wa Bwana? Ndio maana saa ingine wakianza kukuelezea mapito yao, magumu yao, mahali walipopita na mambo ambayo saa ingine hata bado wanaendelea kukutana nayo, na Yesu kaanza kuwaza anapateje huyu mtu nguvu ya kuendelea katika hichi pamoja na mazingira haya anayopitia kwayo. Lakini unakuta anaendelea kwa sababu anaamini kabisa kwamba Mungu atanisaidia katika hichi kwenye maisha ya kwangu, na anaendelea pia kwa sababu ameamua kuchagua kukaa kwenye uwepo wa Bwana au kwenye ibada au kwenye maombi kwenye maisha ya kwake. Sasa wewe unaweza ukajiuliza, naye tufuatilia na uliyeko mahali hapa, kwamba wewe unapopita kwenye kipindi hicho cha moyo wako unagoma kuendelea, huwa unafanya nini? Huwa unachagua kujitenga na uso wa Bwana, au unachagua kwenda kukaa kwenye magoti au kwenye maisha ya maombi ili mpaka ambapo Mungu atakapokupa nguvu za kuendelea juu ya maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mtoto wa Bwana, jifunze vitu hivi, vitakusaidia kwenye maisha ya kwako. Ndio maana hakuna mtu ambaye hachoki kwenye maisha. Hakuna mtu ambaye saa ingine yeye anapitia tu mteremko kila siku. No. Wengine tu wamechagua kutoelezea mambo yao kila mtu. Lakini kila mtu ana kikombe chake, kila mtu ana mapito yake, kila mtu ana mahali pake ambapo anateseka kwenye maisha ya kwake. Lakini wengine wamechagua zaidi kwenda kukaa tu magotini pa Bwana na kumwelezea Bwana juu ya mambo wanayoyapitia kwenye maisha yao na yanayowasonga. Ndio maana anatuita hata sisi, anasema eleza mambo yako upate kupewa haki yako, na anasema njoo tusemezane, asema Bwana. Manake katikati ya mazingira kama hayo, Mungu anatamani urudi ukakae magotini pake ili uombe. Na ndio maana ukiona adui amepata nafasi kwenye maisha yako kiasi cha kukunyima hata kuomba, kiasi cha kuhakikisha hata imani yako anaiua ndani yako, wewe na uhakika umefika mahali pabaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa ingine Kinachofanya adui apate uhalali kwenye maisha yetu si kwa sababu Mungu hataki kutusaidia, ni pale ambapo sisi tunaamua kujitenga na uso wa Bwana, tunaruhusu kuona kwamba hichi kitu hakitakaa kuwezekana kwenye maisha yetu. Lakini mimi ninaamini kabisa kwenye maisha yangu hakuna mtu ambaye amewahi kukimbilia magotini pa Bwana alafu Mungu akamwacha hivyo hivyo. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Lakini wewe yawezekana unakimbilia kwa watu, na mbaya zaidi ukikimbilia kwa watu, unaenda kwa watu na wao wanaenda kukuumiza hivyo hivyo. Ulitegemea saa ingine upata hata mtu wa kukufariji kulingana na mahali unapopita, unashangaa hata huyo mtu asimami na wewe, au unashangaa hata huyo mtu atokei. Kwa sababu saa ingine imani zetu tunaziweka kwa watu, tunaamua kabisa wakati wa mateso au wakati ambapo moyo wangu umegoma kuendelea, nitasimama na huyu mtu. No, Mungu anaweza akamnyima hata huyo mtu asikae karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana ni lazima tujifunze kwa watu ambao wametutangulia kwenye maisha ya kwetu. Sasa hivi wewe unaanza kusema ninakufa, ninakufa. No, wala haufi. Isipokuwa tu umekosa tu mbinu za kukutoa mahali ambapo unapita. Tatizo huwa haliji kukuua, tatizo huwa linakuja ili utafute mbinu za kuweza kutoka kwenye hilo tatizo. Matatizo mengi yangekuwa yanawafanya watu wanakufa. Watu wengi sana wangekuwaga wameshapoteza maisha kwa sababu ya matatizo ambayo yamewahi kuwakuta kwenye maisha ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana saa ingine unaona Ayubu ilifika mahala mpaka akasema ninajua mtetezi wangu yu hai. Maana yake kilikuwa ni kiwango ambacho alitazama hakuna hata mtu mmoja ambaye yupo pamoja na yeye kwenye maisha yake. Hata wale marafiki ambao walikuwa na kunywa na kula nao, saa yake anapita kwenye mazingira ya kukinywea kikombe, walijitenga naye mbali. Kuna hata mtu mmoja aliyesimama mpaka na mke wake, na yeye akawa anamshawishi hata kumwacha Mungu wake, lakini yeye alichagua kukaa na Bwana. Ndio maana lile neno anaposema ninajua mtetezi wangu yu hai, baada ya ngozi yangu kuharibika namna hii nitakuja kumuona. Mtoto wa Bwana, huyu mtu alikuwa anaamini kabisa, pamoja na haya niliyoyafanya na ambayo nimeyapitia kwayo, bado nitakuja kumuona Mungu wangu, kwa sababu sijachagua kumkufuru, sijachagua kumkana, sijachagua kumwacha, bali nimechagua kukaa magotini pake kwenye maisha yangu. Ndio maana uliona Mungu aliweza kutokea na akamrejeshea vitu vingi ambavyo vilipotea kwenye maisha ya kwake. Sasa wewe huwa unasema kitu gani kwenye mazingira ya namna hiyo? Ndio maana saa ingine, mtoto wa Bwana, unaweza ukashinda unawalalamikia watu kwenye maisha yako mchana na usiku kwamba hawanisaidii, hawanishiki mkono, hawafanyi moja mbili tatu. Ni kwa sababu umechagua wewe kuona kwamba bila watu huwezi kuendelea kwenye maisha yako. Maana watu waliokuwa katika Bwana na ufahamu katika Mungu wao wanayemtumikia hawaendelei kwa sababu watu wako nyuma yao, wanaendelea kwa sababu Mungu yupo nyuma yao. Na ndio maana wanajikuta safari zao zinakuwa nyepesi na rahisi kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda sawa, watoto wa Bwana. Ndio maana jicheki kwenye maisha yako na angalia wewe unachaguaga kwenda wapi, kwa nani. Unapopita kwenye mazingira ya namna hiyo, moyo wako umegoma kuendelea na hali yako ya ndani imekataa kwenda mbele, kwa sababu kila mtu ana kikombe chake na kila mtu kuna mazingira ya namna hii ambayo huwa anayapitia kwenye maisha ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na saa ingine mbaya zaidi kinacholetelezaga saa ingine tubaki pale pale ni pale ambapo tunaanza kutazama hali zetu na kuyatazama maumivu na majeraha tunayoyapitia kwenye maisha yetu, tunashindwa kumtazama Mungu kwenye maisha ya kwetu. Ndio maana nimekusomea hichi kitabu cha Wakorinto wa pili. Paulo alikuwa anawaambia hawa watu, pamoja na ziki, pamoja na mateso, pamoja na changamoto, Ambazo tulizipitia kwazo, hatukuacha kumtumainia yeye Mungu anayewafufua wafu. Kwa nini? Kwa sababu mazingira ambayo waliyapitia yaliwakatisha tamaa ya kuishi, na wakaona kabisa haiwezekani tena kuishi kwa hali hii ambayo tumeipitia hapa. Lakini wao wakajenga imani yao na matumaini yao kwa Bwana. Naamini kabisa saa nyingine labda waliamini kabisa kwamba basi hata kama tunakufa katika hichi, tufe tukiwa katika Bwana kwenye maisha yetu. Lakini Mungu hakuweza kuwaacha. Na Yesu mwenyewe na yeye, moja ya kitu kwenye Waebrania anasema kilichomfanya akashinda na akavuka pamoja na uchungu na maumivu na majeraha, Biblia inasema alipoiona furaha iliyowekwa mbele yake akastahimili msalaba. Alikuwa ameshatiwa moyo, alikuwa malaika wameshashuka wamemtia nguvu, bado Mungu akampa neema ya kuona anakoelekea. Ndicho ambacho kikamfanya ajikaze, aamue kuvumilia. Ndio maana huwa ninawaambia saa ingine watu, unapoanzisha safari yoyote kwenye maisha yako, usiombe tu uone matatizo ambayo yapo yanayokukuta kwenye maisha yako. Omba pia Mungu akuonyeshe unakoelekea kwenye maisha yako. Saa ingine tunatiwa nguvu kwa sababu ya kule tunakoenda, sio pale ambapo tupo sasa hivi kwenye maisha yetu. Ulipo sasa hivi panaweza pakawa pabaya, pa ajabu, lakini kama kuna kitu Mungu amekupangia kwenye maisha yako, inapofika tu saa unakiona hicho kitu, saa ingine lazima tu ndani yako utaamua kupambana ili uende ukifikie kwenye maisha yako. Tunaelewana watoto wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unafikiri mfano Stefano, Biblia inasema alipokuwa anapigwa mawe, kisa amewaelezea watu ukweli, wakaanza kumponda mawe, kumpiga mawe. Sawa na mpiga mawe, yeye Mungu akampa neema ya kuona anakoelekea. Anawaambia, naona mbingu zimefunguka. Jamaa ndo wakashikwa na hasira zaidi, wakaendelea kumpiga mawe. Mmoja kitu akawaombea, akawaambia, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Jamaa akakata roho akafa. Kwa nini? Katikati ya maumivu yake na kwenye kipindi ambacho alikuwa anakipitia, Mungu alimpa neema ya kuona anakoenda. Ndio maana saa nyingine ilibidi apafurahie na akawaombea msamaha. Saa nyingine sisi tumekosa hata kuwa na kitu cha msamaha na kuachilia kwenye maisha yetu, kwa sababu bado kuna vitu Mungu, kuna vitu vimefichwa kwenye maisha yetu, hatuoni tunakoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaenda sawa watoto wa Bwana. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Tunaongea vitu kama hivi ili kukusaidia. Saa unapita kwenye mazingira ambapo moyo wako umegoma kuendelea na unaona kabisa kukata tamaa na huwezi kuendelea, kwa sababu saa ingine tunakutana na watu wamedhulumiwa, wametapeliwa, na wengine mpaka cha ajabu anaanza kukwambia, mtumishi, sasa inakuwaje huyu aliyenidhulumu na aliyenitesa na aliyenifanyia ubaya, yeye anaendelea tu kuishi na kufurahia maisha, lakini mimi ninaendelea kuumia. Ni kwa sababu saa ingine sisi tunaamua kuwabeba watu na kuwapa nafasi kubwa kwenye mioyo yetu. Ndio maana nilipenda sana Hezekia alipopita kwenye mashutumu na matukano na mambo mengi magumu, na kaandikiwa waraka na yule mfalme wa Ashuru. Alichokifanya, akauchukua ule waraka, akaubeba, akaupeleka madhabahuni pa Bwana, akaenda kumsomea Bwana na akamwambia, Mungu, umetukanwa wewe na mimi nimetukanwa mtumishi wako. Mungu alidhihirika na akamsaidia na akaipigana ile vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mtoto wa Bwana, vile ufaiti ili uvuke kwayo, saa ingine kwa akili zetu hatutaweza. Vile tupambane ili tuweze kuyashinda kwenye maisha yetu, ni ngumu sana kuyaweza. Lakini linapofika saa la kuyachukua baadhi ya mambo mengine na kuyapeleka magotini pa Bwana, maana yake tunampa Mungu nguvu ya kusimama pamoja nasi na kutusaidia na kutupigania na kutupa neema ya kushinda hayo mambo kwenye maisha yetu.
Ndio maana jifunze, mtoto wa Bwana, kwenye maisha yako, baadhi ya vitu usishindane navyo, vichukue hata kama ni vinaumiza na kuvipeleka madhabahuni pa Bwana, afu namwambia Mungu, hichi kitu ninakileta kwako. Saa ingine kuna baadhi ya mambo si kwamba Mungu hataki kutusaidia, ni kwa sababu tunapambana kutumia nguvu zetu kutaka kuyashinda. Ndio maana sasa hata unapopambana na kufight kwenye mazingira ya namna hiyo, alafu unaona hilo jambo bado halijafanikiwa, unaanza kuumia. Kwa nini halijafanikiwa? Labda kwa nini huyu mtu nimemwombea sana ili afe alafu hajafa? Lakini unapoyabeba baadhi ya vitu na vipeleka madhabahuni pa Bwana kwamba Mungu, hawa watu wanajeruhi maisha yangu na sijui nini kusudi lao, maana yake unamwachia Mungu kama hakimu wa haki asimame kwenye hilo jambo na alipe. Hakuna mtu ambaye amewahi kumwachia Mungu jambo lolote afu akamruhusu Mungu apigane alafu Mungu akashindwa kunyamaza, kwa sababu Mungu anapokuja kwenye maisha ya mwanadamu huwa anakuja kama hakimu wa haki. Maana anakuja kutoa haki kwa mtu kulingana na kile ambacho kinatakiwa kitokee na kifanyike kwenye maisha ya mtu. Sasa wewe, mambo mangapi ambayo umepambana kwa nguvu zako na saa ingine kutaka kuona yanafanikiwa, lakini pamoja na mazingira ya namna hiyo hujaona hata yanafanyika kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nguvu ya kuendelea mbele haiji kwa sababu unatazama sana maumivu yako, unatazama sana mapito yako, unatazama sana magumu yako. Nguvu ya kuendelea mbele inakuja pale ambapo unaamua kuzitazama mbingu zinasema nini juu ya maisha yako. Ndio maana tuna watu wana maumivu, wana vitu vikubwa, wamesingiziwa, wametapeliwa, lakini wakisikia mbinguni, wakitazama mbinguni wanasikia wanaambiwa endelea mbele mtoto wangu. Wanaendelea, si kwamba mabaya hayaji, mabaya yanakuja mengi, lakini wanaendelea kwa sababu Mungu wao anawapa neema na nafasi ya kuendelea pamoja na mazingira wanayopita kwayo kwenye maisha yao. Maana tunapokuwa kwenye huu mfungo, mtoto wa Bwana, jifunze sana vitu vya namna hivi, vitakusaidia kwenye maisha yako. Na saa ingine watu wengi wamebaki na vitu vingi mioyoni mwao, na saa ingine vile vitu vimekuwa sababu ya kuwakwamisha kwa sababu hawajataka kuvipeleka kwenye magoti na kulia mbele za Bwana. Wewe unapambana kila kitu ukitatue wewe. Ndio maana saa ingine kukaa magotini pa Bwana na ukalia mbele za Mungu wako sio dhambi, kwa sababu inawezekana kila mtu anapo mahali paka ambapo anaendaga kulia, lakini wewe unapochagua na kumchagua Mungu kuwa kama rafiki yako ambaye saa mambo yamekutinga au umebanwa, unaenda kwake na kulia, maana yake Mungu anatambua kwamba wewe huna msaada mwingine au mtu mwingine anayeweza kukusaidia na kukuvusha kulingana na mazingira unayopita kwayo. Manake Mungu ataelewa kabisa na kukupa nguvu kila mara na kila muda ya kukusaidia ili uweze kuvuka katika mambo yako na katika mapito yako ambayo unapita kwayo kwenye maisha ya kwako. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mimi ninatamani tupate nafasi ya kwenda mbele za Bwana, kila mtu akaombe mbele za Bwana ili Mungu ampe neema ya kuendelea mbele. Haijalishi kuna kitu gani ambacho kimesimama kwenye maisha yake. Maumivu, uchungu usiwe sababu ya kumfanya yeye asiendelee na kila ambacho Mungu amemkusudia kuendelea nacho kwenye maisha yake. Saa ingine mbele za Bwana hatutaenda kujitetea kwamba Mungu, nilishindwa kufanya kitu fulani kwa sababu waliinuka watu wakaniumiza sana kwenye maisha yangu, ndio maana nikajikuta ninashindwa kukifanya. No. Mungu hatuhesabu kwa kushindwa, anahesabu tulifanya mapenzi yake. Ndio maana ingekuwaga kila anayejitetea anapata kibali. Watu wengi sana ambao walipita kwenye mambo mazito na magumu kama akina Elia, kwa sababu ya upinzani waliopitia kwao, walioupitia kwenye maisha yao, Mungu angeweza kuwasikiliza na akaahirisha safari. Ndio maana kwenye Biblia saa ingine ukitazama neno pole hutaliona. Kwenye Biblia mara nyingi sana utaona neno jipe moyo mkuu. Maana yake Mungu anajua kabisa kwamba lazima utapita kwenye mazingira ya hivyo, lakini haina budi kupita.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunatamani tupate nafasi ya kwenda mbele za Bwana, tukaombe, tumwambie Mungu tupe nguvu ya kuendelea tena kwenye maisha yetu. Haijalishi tulianguka, haijalishi tulikata tamaa, haijalishi mioyo yetu iligoma kuendelea kwenye hichi kitu ambacho tunakifanya kwenye maisha yetu, lakini tunaomba utupe neema ya kusimama tena na kwenda kule ambako tumekusudiwa kwenda kwenye maisha ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako kama unaweza kusimama, na tupate nafasi ya kwenda mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba ili Mungu atupe neema na atupe nguvu ya kuendelea tena kwenye maisha ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru usiku wa leo kwa neema yako na fadhili zako. Asante e Bwana kwa sababu umesema na maisha yangu. Yawezekana kabisa ndani ya moyo wangu, e Mungu uliye hai, kumekataa kuendelea na safari hii ninayotembea kwayo. Yawezekana ndani ya moyo wangu siwezi tena kuendelea e Bwana, lakini usiku wa leo ninaomba e Bwana unipe neema ya kusonga mbele kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mabaya na magumu ninayoyapitia kwenye maisha yangu, e Yesu, yasiwe sababu ya kunifanya nikashindwa kuendelea. Yawezekana moyo wangu umeshindwa kuendelea e Bwana, lakini leo e Bwana nimekuja mbele zako kuzungumza na wewe, kusema na wewe ya kwamba e Bwana, moyo wangu umechoka, moyo wangu hauwezi tena kuendelea tena. Neema yako e Yesu inisimamishe tena, na nguvu zako e Bwana zije ndani yangu tena, unijaze nguvu tena kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe uliyesema ya kwamba bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, nami e Bwana, hili ni ombi lako kwangu, hili ni ombi lako kwangu, unijaze nguvu zako tena e Bwana, unijaze nguvu zako tena e Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba mbele za Bwana kwa dakika chache. Endelea tu kumwambia Bwana, ninashuka kwako na mbele za kwako e Bwana, siwezi tena kuendelea. Moyo wangu e Bwana umefika mahala ambapo e Bwana ninaona kabisa kwa akili zangu siwezi, na e Bwana usiponishika mkono kwa ajili ya jambo hili hakuna atakayenivusha. Usiponisaidia wewe hakuna atakayenisaidia. Usiponishika kwa mkono wako wewe, sina mtu mwingine e Bwana anayeweza kunishika mkono. Usiponiwezesha wewe, sina mwingine e Bwana atakayeniwezesha. Oroboshatayaba ropokoriandarabashata. Endelea tu kuomba mbele za Bwana, endelea tu kuomba mbele za Bwana. Yawezekana unapita kwenye mazingira ambapo moyo wako hauwezi tena kuendelea, hauwezi tena kuendelea. Leo Mungu anakujaza nguvu. Leo Mungu anakujaza nguvu ili uendelee tena. Leo Mungu anakujaza nguvu ili usonge mbele tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hicho kikombe hakitaua maisha yako, hilo pito halitaua maisha yako, hayo maumivu hayataondoa uhai wako. Mungu anakupa neema ya kunyanyuka tena. Mungu anakujaza nguvu za kusonga mbele tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yawezekana umefika mahali umeona kabisa kabisa ya kwamba unaishia hapo hapo. Oh, Aagize malaika zake wasimame na wewe, wakunyanyue mahali ulipo, ili uende unakotakiwa kwenda, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ije juu ya maisha yako. Hebu endelea tu kuomba mbele za Bwana, endelea tu kumwambia Bwana ya kwamba usiponisaidia wewe sitaweza chochote, usiponishika wewe kwa mkono wako Yesu, hakuna atakayenisaidia. Oroboshatayaba ropokorianda risando robokorianda roposhatayaba oroboshata. Usiku wa leo nimechagua e Bwana, ni heri niangukie kwenye mikono yako, ni heri nikuelezee wewe maumivu yangu. Nimejaribu kuwaelezea watu lakini hawajanipa msaada. Nimejaribu kuwaelezea marafiki lakini e Bwana hawajanisaidia. Nimejaribu hata kumwelezea mchungaji wangu lakini hajanipa majibu e Bwana. Nami leo nimechagua kuja kwako e Bwana, usikie kuomba kwangu e Bwana, usikie kuugua kwangu, usikie kuugua kwangu e Bwana. Oroboshatayaba ropokorianda risando robokorianda oroboshatayaba ropokorianda. Endelea tukuomba mbele za Bwana, endelea tukuomba mbele za Bwana. Na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, endelea kuomba pamoja nasi maombi haya. Mungu anapotuhudumia mahali hapa, anakuhudumia na wewe. Mungu anapotugusa sisi mahali hapa, oh, anakugusa na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nami ninakataa kila roho ya kukata tamaa, kila roho ya kukata tamaa na kuvunjika moyo juu ya maisha yako. Leo ikuachie, leo ikuachie hiyo roho iliyokufunika ukakata tamaa, ukaona huwezi tena kuendelea. Oh, leo ninatamka neema na upako wa Bwana uwe juu yako, na Yesu akupe neema na nguvu za kuendelea. Oroboshatayaba ropokorianda rabashata risando robokorianda rapakorianda rabashata oroboshata. Yawezekana umezungukwa na maadui kila kona, yawezekana umezungukwa na upinzani kila kona. Oh, nipo mahali hapa kukusemesha neno la Bwana ya kwamba Mungu bado yuko pamoja na wewe katikati ya kikombe unachokipitia. Hakitakuua, hakitaondoa uhai wako, hakitaua maisha yako. Orabashata, yeye ni Mungu anayeagiza msaada uje katikati ya uharibifu. Nami ninakuombea katika jina la Bwana, neema ya Bwana ije juu yako, na Yesu akupe neema na nguvu za kunyanyuka tena, za kunyanyuka tena, za kunyanyuka tena kwenye maisha yako. Oroboshata yaba rapakoriandereboshata risando robokorianda oroboshata yaba risando robokorianda. Endelea tukuomba mbele za Bwana, endelea tukuomba mbele za Bwana, endelea tukuomba mbele za Bwana. Rapakorianda rabashata risanda rabakorianda. Daudi akaisemesha nafsi yake, akaiambia, e nafsi yangu, e nafsi yangu, kwa nini kuinama? Kwa nini kuinama? Raboshata. Na wewe usiku wa leo usemeshe moyo wako, uambie moyo wako, e moyo wangu, kwa nini kukata tamaa? Kwa nini kuwaza kuchoka? Kwa nini kuwaza kushindwa? Kwa nini kuona ya kwamba unaishia hapo hapo? Orabashata yabanda risando robokorianda oroboshata. Yeye Mungu anayewapa nguvu wazimiao, orabashata, na kumwongezea nguvu yeye asiye na nguvu, yeye ambaye ni dhaifu, leo anakujaza nguvu tena, leo anakujaza neema tena, leo anakujaza neema tena. Orabashata. Ni kweli kabisa, Umepitia mazingira mengi ya kupata hasara, hakuna unachofanya kinanyanyuka, lakini leo ninakuombea. Oh, yule Mungu ambaye anayetushika kwa mkono wake, na wewe akushike kwa mkono wake, na wewe akuwezeshe, na wewe akusaidie, na wewe akufanyie njia mahali ambapo njia haipo. Oh, ninakataa hicho kikombe unachopita kwacho, hakitaua maisha yako, hakitaua maisha yako, hakitaondoa uhai wako. Oroboshatayaba raboshanerebo rikandoroboshatayababa rikandoroboshatayababa rapakoriandoroboshatayaba rikandoroboshatayababa rapakoriandoroboshata. Umechoka, huna hata nguvu, huwezi kuendelea. Rapakoriandoroboshata ropokoriandarabashata. Endelea tukuomba kwa Bwana, endelea tukuomba kwa Bwana. Unapoomba neema ya Bwana raboshata ya baba baba ropokorianda rabashata orisanda rabakorianda.
Unayo hata wezi kuendelea
Endelea kuomba. Unapoomba neema ya Bwana ya kukunyanyua tena inashuka juu yako, inashuka juu yako na kwenye maisha yako.
kwambata mikono
Rapashata, yeye aliyekuita hawezi akaruhusu kabaki pale pale, hawezi akaruhusu kabaki pale pale.
maombi ya
Yawezekana moyo wako umejawa na maumivu. Oh, yeye ambaye ni daktari wa moyo apite ndani yako, agange jeraha zako, aponye moyo wako, aponye moyo wako.
unayo hata huwezi kuendelea
Orobo shata ya banda risando robo shata ya ba
kwambata mikononi maombi
rabashata ya baba
yasikia
risando robo shata
watu wange kudharau
rabo shata ya baba babo risando robo
wapendao dunia
risando robo shata ya bababo. Endelea tukiomba kwa Bwana, endelea tukiomba kwa Bwana kanisa.
ukwambata mikononi
Rabo shata ya bababa rikando robo shata.
maombi
Siruhusu kakata tamaa, siruhusu kavunjika moyo.
yasikia.
Mungu bado ana kazi na maisha yako.
Je, unayo hata
Rabo shata ya bababo
huwezi kuendelea,
Rabo shandererebo
haifai kufa moyo, maombi yasikia.
rabo shata ya baba. Anasikia maombi yako, anasikia maombi yako, anasikia, anasikia.
Je, unayo hata nguvu, hata
Endelea kumwambia Bwana, anasikia maombi yako.
huwezi kuendelea
Endelea kumwambia, endelea tu kuomba. Unapoomba anasikia maombi yako.
kwambata mikono
Rabo shata, anaelewa hali ya moyo wako, ya kwamba umefika mahali huwezi kuendelea, ya kwamba umefika mahali hauwezi kuendelea tena.
maombi yasikia.
Oh, leo anaagiza msaada uje juu yako, anaagiza msaada uje juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Watu wange kudharau wapendao dunia
Bwana akupe neema ya kunyanyuka tena, ya kusimama tena kwa damu ya Yesu.
kwambata mikono
Rabo shata ya bababo
oma
risando robo shata ya bababo
ombi yasikia
risando robo shata ya baba
na dhiki na maonjo
raba shata ya bababo.
na mashaka pia, haifai kufa moyo, kufa moyo, maombi yasikia.
Risando robo shata ya bababo rabo shata ya bababo risando robo shata ya bababo. Endelea tu kumwambia Bwana.
Hakuna mwingine mwema
Rabo shata ya bababo Najua yapo mambo mengine huwezi kuwaelezea watu.
Wa kutuhurumia,
Najua mengine huwezi ukamwambia rafiki. Najua yapo mengine huwezi ukayaelezea kwa watu, lakini mwambie tu Bwana.
atujua tudhaifu kwetu,
Rabo shata ya baba babo.
maombi asikia,
Risando robo shata ya baba babo. Rapa koriando robo shata ya ba. Ropo koriande rebo shata.
hakuna mwingine mwema
Unapoomba nguvu za Bwana zinashuka juu yako na kupita kwenye maisha yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
wa kutuhurumia kweli, atujua tudhaifu,
Korabashata ya babo,
maombi asikia.
raboshata ya babo. Hebu shika sadaka yako, na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, tunapohitimisha maombi haya, shika na sadaka yako. Naamini kabisa Mungu kuna kitu ataenda kufanya kwenye maisha yako. Baba, asante kwa neema na fadhili zako. Tumesikia neno lako mahali hapa, umezungumza nasi. Awezekana kabisa mioyo yetu, e Bwana, kuna mahali ambapo inapita na saa ingine hatuoni mbele, saa ingine tumebaki kwenye mapito yale yale. Tunaomba e Bwana, mara hii e Bwana ukaagize msaada uje juu ya maisha yetu, tuwezeshe e Bwana. Nasi kabisa e Bwana tunakataa kikombe hiki hakitautuua. Mapito haya ambayo tunayapitia kwayo hayatakuwa sababu ya kuondoa uhai wetu. Ukatupe neema na nguvu za kuendelea mbele katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na mimi ninakuombea mahali popote ulipo, Mungu aliye hai akakuwezeshe na kukupigania kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Bwana akapasue hilo pito ili uweze kupita kwenye maisha yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante e Bwana, hata kwa ajili ya sadaka zetu tunapoziachilia kwako, zikapate kibali machoni pako kwa neema na utukufu wako na fadhili zako. Ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen.